Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko, leo tuna topic nzuri kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tunaenda kuangalia kwamba haya mambo matatu kamwe yasikuzidie kama unataka wokovu wa Yesu Kristo, unataka kutembea katika neema yake na kuwa mtu mkuu duniani. Safari ya maisha ya watu wengi duniani, wanapenda kuwa watu wakuu waliofanikiwa na watakaofika mbali, lakini hawajui wokovu wa Yesu Kristo utaweza kuendana nao vipi na ili waweze kufika mbali na wanakoelekea. Kusoma kile kitabu cha Luka sura ya 21 mstari ule wa 34 mpaka 35, nami nasoma kwa jina la Yesu. Akasema hivi kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na urafi, ulevi na masumbuku ya maisha ya hapa. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo takavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Kwa hiyo haya mambo hakikisha yasikuchukulie muda. Nakumbuka Yesu alisema na wewe yazingatie, ili usije ukapoteza wokovu, ili usije ukapoteza nguvu ya Mungu, usije ukapoteza ulinzi wa Mungu. Shetani akateke advantage kwenye maisha yako na kuanza kuharibu wewe, maisha yako, familia yako na uzao wako, biashara yako, kazi yako. Haya, kuwa makini nacho. Cha kwanza, ulafi. Nikiwa na maana gani? Tamaa ya vitu, mali, fedha. Ulafi wa chakula. Ina maana haupati muda wa kufunga, haupati muda wa kukesha, haupati muda wa kujidhiri kwa ajili ya Mungu. Ndugu yangu, watu wengi kwa sababu ya kupenda ulafi leo wamepoteza thamani. Kuna watu wameuza miili yao, kuna watu wameuza maisha yao, kuna watu wameuza vitu vyao vya thamani kwa sababu ya ulafi. Hebu angalia Yakobo na kaka yake. Kaka yake alikuwa tayari kuuza utu wake, kuuza mzaliwa wake wa kwanza, cheo cha mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula cha dengu. Kwa hiyo na wewe lazima ujifunze kwamba kupitia ulafi una uwezo wa kukuangamiza. Lakini kitu cha pili, ulevi. Ulevi hatuzungumzii pombe tu, bali pia unaweza uwe mlevi wa mapenzi, unaweza uwe mlevi wa vileo, uwe na mlevi wa kusikiliza miziki ya kidunia, uwe mlevi wa kufuatilia pornography, uwe mlevi wa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, uwe mlevi wa kufanya ushirikina na wizi, uwe mlevi. Kwa hiyo ulevi wa aina yoyote ni tabia iliyopitiliza na isiyompendeza Mungu. Ulevi utakupeleka pabaya, uache haraka sana. Lakini cha tatu ambacho Yesu anataka ukiache haraka sana ili akuokoe na kukufanya mtu mkuu, masumbufu ya maisha. Yesu anasemaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane kwake, na hapo ndipo utakapoweza kupata mema na kufurahia maisha. Nataka nikwambie, dunia hii yote, hata watu wote duniani wanasumbuka na mambo ya dunia, wanatafakari zaidi mambo ya dunia, wanahitaji mambo ya dunia kuliko mambo ya Mungu. Ndio maana maisha ya watu wengi yanaharibiwa. Ndio maana anakwambia kwamba wale waliopandwa kwenye miiba ni wale watu walisikiao neno la Mungu, lakini kwa sababu ya masumbuko ya dunia na shughuli za mali na udanganyifu wa mali, watu hao hawawezi wakaivisha chochote na hawawezi kusonga mbele. Sasa tunaposemea masumbufu ya maisha, unaweza uwe ni mtu mwenye tamaa ya uongozi, tamaa ya fedha, tamaa ya umaarufu, tamaa ya fedha kwenye biashara, yani vitu vyote unavitanguliza kuliko Mungu. Nataka nikwambie, ni kweli unaweza kuhitaji fedha, unahitaji pia uwe mtu mkuu, lakini chochote kile duniani unachokifanya namba moja zaidi ya Mungu, kile kitakuwa ni adui wa maisha yako. Chochote kile ambacho umekipa tiketi namba moja zaidi ya Mungu, hicho kitu kitageuka adui mkubwa wa maisha yako. Unachohitaji ni kuanza kubadilika na kujua kwamba Mungu ni namba moja. Ndio maana kwenye maandiko anasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia ndio maana akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili, fahamu na nguvu zako zote, na wapende majirani yako kama nafsi zako. Kwa hiyo basi, ninachoweza kukwambia rafiki yangu unayenisikiliza, haya mambo yaache, Kwa sababu hayatoweza kufikisha popote. Anza kubadilika, anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, anza kusimama katika neno, kuwa adui wa mambo ya dunia, na kupa uhakika mambo ya mbinguni yatakuandama. Maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Leo nataka nikwambie unaushinda ulimwengu usipokubali kupiga magoti mbele ya ulimwengu wala mambo ya dunia. Anza kupiga magoti kwa Mungu. Anza kupiga magoti kwa Bwana Yesu. Anza kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Anza kunyenyekea na kutii na kuwa tayari kushuka kwa Bwana wetu Yesu. Na kupa uhakika hapo ndipo dunia itapiga magoti mbele yako. Nataka nikwambie unaweza kuvutia, unaweza kupata ndoa unayotaka, unaweza kuponya maumivu ya mapenzi ulionayo, unaweza kutembea katika nguvu ukawa moto kila sehemu unakopita, mchawi akaanguka, akaangamia na kushinda kukuumiza. Pale unapoanza kujua kwamba nguvu yako na sosi ya nguvu yako ipo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nawapenda sana. Leo nahitaji anza kujua siri hizi zitakazoweza kukusaidia na kukufanya mtu mkuu duniani. Hukuumbika kuteseka. Usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida. Hakika unaweza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you so much. In Jesus' name. Amen. Shalom.